Jux ni miongoni mwa mastaa ambao wanaishi maisha mazuri sana kutokea hapa 255 Tanzania, na amekuwa anakula bata mara nyingi, utaona anasafiri kuelekea maeneo tofauti tofauti tu kwa ajili ya kujivinjari na vitu kama hivyo. Sasa jana pia kama umetembelea kwenye peji yake ya Instagram, tuliweka hiyo story hapa SNS, ameonyesha gari lake lingine jipya ambalo limewasili baada ya kuliagiza, kwa sababu utaelewa Jux ni miongoni mwa mastaa ambao wanaendesha magari makali, lakini pia anakaa kwenye mjengo mkali ambao unaendana na hadhi yake. Sasa leo ameweka picha hii ambayo inaonyesha magari yake mawili, hilo jipya na lingine la zamani, yote yakiwa yamepaki nyumbani kwake. Alafu kwenye caption ameandika new family member I call her Huddah, hashtag my life, video link in my bio, hashtag African boy. So anasema kwamba huyu ni mwanafamilia mpya na amempa jina la Huddah. Yani hili gari amelichukulia kama mtoto wa kike alafu amelipa jina la Huddah. Unaona? Sasa unafahamu Huddah na Jux wamekuwa na ukaribu, na hata mwaka jana kurudi nyuma huko zilikuwepo stories za kwamba pengine wanadaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya kuonekana wote huko Zanzibar, walifikia pia kwenye hoteli moja, na kuna videos ambazo walikuwa wanaweka zinaonyesha wakiwa pamoja na mambo mengine mengi sana ambayo yalitokea kipindi hicho. So wengi walianza kudhani pengine Huddah na Jux kuna masuala hayo ya mapenzi yameingia hapo katikati, ukifahamu kuwa Huddah alishawahi kuongea kupitia East Africa Television kwamba katika mastaa ambao wanawazimia East Africa basi Juma Jux, na alisema kabisa kwamba anamtamani kimapenzi. So kutokana na kauli yake na haya ambayo yalitokea mwaka jana kurudi nyuma huko, wengi wakadhani kuwa pengine waliingia kwenye masuala ya kimahusiano, lakini haikukaa muda mrefu sana tukaona tena hakuna ule ukaribu wa kuonekana zaidi tu ya Huddah kuja kucomment sana kwenye page ya Juma Jux na mambo mengine. Sasa kitendo pia cha Jux kuliita gari lake Huddah, hicho ni kitu ambacho kimefanya watu wajiulize why Huddah. Inaonekana pengine Huddah ni mshikaji wake sasa hivi, ama ameamua tu kulibatiza gari lake jina tu la Huddah, au sio? Inawezekana pengine hakuna sababu za moja kwa moja zinazohusisha jina la gari hili na jina la Huddah yule ambaye tunafahamu ni socialite kutokea huko nchini Kenya 254. Sasa comments ni nyingi sana hapa kwenye post yake, mastaa wamekuja wengi sana hapa, washikaji zake lakini pia watu mbalimbali. Nimeona comments za watu kama kina Joe Makin, Barnaba, Cyril Kamikaze mshikaji wake na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa. Hii ni posti ambayo ina comments zaidi ya 1068. Wote wanakuja kumpongeza kwa sababu unafahamu Jux amekuwa na washikaji wengi wasanii weusi, wale ni washikaji zake, kina Cyril ndo kama mshikaji, I mean Cyril ni kama mshikaji wake sana sana, pamoja na watu wengine kina Barnaba pia ni msanii ambaye amekuwa anacheka na kila mtu, naweza kusema hivyo. Asilimia kubwa ya mastaa wengi ni washikaji zake ama marafiki zake. So wote hapa wamekuja kumpongeza kutokana na kitu kama hiki. Unaelewa tena mtu anavyoishi maisha mazuri, ana enjoy, ni jambo la kumpongeza kwa sababu haijawa rahisi, amepambana mwenyewe katika harakati zake na kuweza kufanikisha kupata hiki ambacho amekipata. Utafahamu nje na muziki, Jux ana brand yake African Boy ambayo imekuwa ikitoa kofia, cover za simu, t-shirts na mavazi mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinamfanya aendelee kupata hela nyingi sana, akaunti yake kuendelea kubaki kuwa vizuri na masuala mengine. Hongera sana kwako Juma Jux kwa kuwa unaishi pengine maisha ya ndoto zako, gari zuri, nyumba nzuri, maisha mazuri. Basi ndio hivyo tena, maisha nayo inabidi yawe matamu, kama Sugu ambavyo amewahi kuzungumza kwenye moja ya verse yake kwenye ngoma zake akisema kwamba maisha lazima yabadilike, sio kila siku magumu, lazima yawe matamu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.